Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ba'd. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alitufundisha namna gani sisi tutaweza kuhifadhi viungo vyetu. Alituambia kuwa kila leo ukiamka watakiwa ukitolee sadaka kila kiungo katika viungo vya mwili wako. Na binadamu viungo alivyonavyo ni vingi sana, na pana watu ambao wanao uwezo wa kutoa sadaka kutolea viungo vyao vyote, lakini pana na wengine wacha kutoa sadaka kuwapatia watu wengine, wao wenyewe chakula pia hawana. Mtume alayhi salatu wasalam akatufundisha mbinu ya kuweza kuhifadhi miili yetu na kuweza kujitolea sadaka sisi, na ikawa tumejiweka katika kinga. Akatuambia alayhi salatu wasalam, fa kullu tasbihatin sadaqa, kila ukisema subhanallah ni sadaqa utakuwa umetoa. Wa kullu tahmidatin sadaqa, kila ukisema alhamdulillah ni sadaqa utakuwa umetoa. Wa kullu takbiratin sadaqa, kila ukisema Allahu akbar ni sadaqa utakuwa umetoa. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na kila ukisema la ilaha illa Allah ni sadaqa utakuwa umetoa. Wal amru bil ma'rufi sadaqa, na kila ukiamrisha mema ni sadaqa utakuwa umetoa. Wanahyu anil munkari sadaqa, na kila ukikataza mabaya ni sadaqa utakuwa umetoa. Kisha Bwana Mtume Muhammad baada ya kueleza haya yote akisema, wayakfi dhalika kullihi rak'atani yarka'uhuma min ad-duha, na yatosheleza haya yote rakaa mbili atakazoziswali mtu wakati wa duha. Kwa hivyo wakati ukiamka asubuhi, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, umeamka alhamdulillah, ukasali swala za usiku, ukasali alfajiri kwa jamaa, ukaleta nyiradi zako, ukafanya exercise zako, ukafanya mazoezi yako, ukafanya shughuli zako. Imefika wakati jua lishachomoza, lishapanda, kabla hakujafika wakati wa dhuhuri, hapa katikati wewe jitengee wakati utekeleze swala ya rakaa mbili. Soma sura utaka baada ya Fatiha. Ukisoma baada ya Fatiha, ukisoma qul ya ayyuhal kafirun, ukisoma baada ya Fatiha qul huwallahu ahad, bora ziwe ni rakaa mbili, utatia nia ya sunnat ad-duha. Ukishatia nia ya sunnat ad-duha, basi utakuwa wewe umejitia katika insurance, dhamana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umehifadhi mwili wako. Rakaa mbili hizi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam baada ya kuzieleza, ulama wakazipambanua, wakazifafanua, wakisema uchache wake ni rakaa mbili na wingi wake mwisho wake ni rakaa 8. Yaani waweza ukaswali mbili mbili mbili, ama waweza ukaswali mbili na nne na mbili mpaka ufike rakaa 8, na ukaswali rakaa mbili mbili mpaka ukafika 8, ama ukatosheka ukaswali rakaa mbili peke yake. Kisha ulama wakatuambia ni rakaa ama ni swala ambayo yafungua milango ya riziki, baada ya kwamba umehifadhi mwili wako na shari ya hasad na shari ya ain na shari ya sihri. Kisha isitoshe itakuwa ya kufungulia wewe riziki, utakuwa ukipata riziki zako kwa sababu ya kutekeleza swala kama hini. Rak'atani yarka'uhuma min ad-duha, rakaa mbili ambazo mtu ataziswali wakati wa ad-duha. Ukiswali rakaa mbili hizo utakuwa umejihifadhi mwili wako na umejifungulia milango ya riziki. Mtume alayhi salatu wasalam ametueleza haya kwa sababu sisi leo katika dunia tunayoishi ni dunia yenye matatizo makubwa sana, dunia ambayo imejaa mahasidi ndani yake, dunia ambayo imejaa wachawi ndani yake, dunia ambayo imejaa wanga ndani yake, dunia ambayo imejaa kila ubaya. Sasa ili uweze kujilinda, si kwenda kutafuta hirizi ukafunga kiunoni, wala ukaenda katika mibuyu, katika mizimu, wala ukaenda kwa mchawi sijui akakupatia silaha gani akakuchanja wapi. La hasha wakal. Chanjo zetu, mibuyu yetu, majini wetu ni rakaa mbili na dua hizi ambazo tumewekewa na Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe sote kuweza kuyatekeleza haya na ajalie swala hii ya dhuha isiweze kutupita katika maisha yetu, ili tuhifadhike sisi na kila aliyetuzunguka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'adallahu awqatakum wa ila liqa.